Mfululizo tayari mnyama anazidi kuokota alama tatu kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hii haiwatii hofu mashabiki kuelekea mechi za
Hamna. Mimi siingii hofu kwa sababu hata wao na wao yatawakuta kama haya sometimes atakuta. Kwa hiyo wala wasitegemee na wao utakuwa mteremko. Labda watafute mteremko wa aina nyingine, lakini kimpira hii matokeo yanaweza kumtokezea mtu yoyote, awe mnyama awe msambusa, yoyote.
Lakini pengo linazidi kupungua la alama.
Pengo litapungua, lakini bado mechi ni nyingi. Si tukishinda mechi ngapi? 5 tu, na tuna mechi ngapi? Nyingi bado. Sio wakati wa kusema huu, bado sana.
Mzee Yusufu, kwamba kwa dakika zote 90 mlizocheza nao Prison, unahisi lengo lao hasa la kutoa sare kwao limekuwa ushindi?
Kwa sababu wao pia na wao tia maji tia maji, na wao walikuwa wana rabirabi nafsi. Na licha kuwa kuna hiyo opportunity ya kwamba tujitahidi tuwaharibie na hivyo, unajua kuna kukamiana pia. Oh, Yanga sasa hivi imefanya vizuri mara nyingi. Kwa hiyo pia wachezaji wanatakiwa wajue kwamba wanakamiwa, watavurugwa, watafanyiwa hivi, lakini si jambo la kusema tumeharibikiwa. Bado Yanga iko vizuri na tunaweza tukafanya vizuri saa yoyote.
Kama mashabiki wa Yanga leo, siku ya leo, malalamiko yalikuwa upande gani?
Mimi siwezi kulalamika. Mimi nimecheza mpira. Kwa hiyo siwezi kuwa nalalamika. Na mimi ninachosema ni kwamba wamekosea, walipokosea kocha ataenda kurekebisha. Kwa hiyo wacha maisha yaendelee, wacha mpira uendelee.
Kweli mnamlinganisha Mayele na Mpole ama mnamshindanisha Mayele na Mpole?
Ndio mpira, huwezi kusema usiwe na mshindani. Lazima tumshindanishe kwa sababu ni mtu ambaye anashindana naye. Sio? Japo Mayele yuko juu zaidi yake yeye.
Simba sasa hivi wanasema kwamba mmezoea kukaa katika nafasi ya kwanza, lakini hapo baadaye wanachukua nafasi hiyo na
Hayo maneno tu hata kwenye kanga yamo. Hayo maneno tu kwenye kanga yamo. Tusubiri tu.
Lakini ni kweli dawa ya Mayele imepatikana?
Dawa ya Mayele nini? Kwa sababu ile ni Yanga. Mimi nisizungumzie mchezaji mmoja. Mimi sina hizo habari za eti eti eti. Mimi najua Mayele na wenziwe wote wanacheza Yanga. Kwa hiyo sitizami Mayele peke yake aje kufanya hivyo. Wamekosa wote. Unaona? Kwa hiyo ni mambo tu ambayo tunatakiwa sisi washabiki tutulizane. Lakini mimi sina pressure na ubingwa. Ubingwa ni wetu. Utafika na mtakuja kuniuliza tena.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 1.